Jana nilikuwekea story ya mrembo wa Instagram ambaye jina lake ni Aziza Frisby, na nikakueleza kwamba amefariki dunia na alikuwa ni mtu wa karibu sana na Vera Sidika, ni rafiki yake ambaye alikuwa anamchukulia kama dada yake kabisa. Vera akasema kwamba anahisi kitu hakiko sawa, kwamba kuna namna fulani labda Aziza ameuliwa na vitu kama hivyo. So ameendelea kuomboleza. Nitakusomea messages zingine ambazo aliziweka baada ya zile nilizosoma jana. Sasa nilichogundua leo ambacho nilikuwa sifahamu ni kwamba Aziza ni mrembo mwenye asili ya Tanzania. Kwa namna ambavyo nimeona hapa blogs nyingi za Kenya ndivyo ambazo zimeandika, ni kwamba ana asili ya Tanzania na Uingereza vile vile, yani British Tanzanian model. Kwa hiyo kumbe ni msiba wa Tanzania vile vile, kwa sababu ni mrembo mwenye asili ya Tanzania. Nimeona page ya msichana mwingine ambaye sina uhakika kama ni dada yake ama vipi, anaitwa Tayana Frisby. Kuna ufanano fulani hivi, inawezekana ni mtu na dada yake. Katika picha mojawapo ya Tayana, chini kabisa naona yuko na mama yake. Sasa mama yake anaonekana yeye ndo Tanzania. Kwa hiyo kwa nilivyoona hivi na connection hii, haya majina, basi nikahisi moja kwa moja kwamba mama ndo Mtanzania, pia kutokana na jina la Frisby, au sio? So jina ubini ni wa UK. Kwa hiyo mama ndo anaweza kawa ni Mtanzania. Hiyo ndio updates ambayo ningependa kuambia kwamba Aziza ni mrembo ambaye mwenye asili ya Uingereza na Tanzania, lakini inaonekana alikuwa na connection kubwa zaidi Kenya, sijui ilikuwaje kuliko hapa Tanzania, na ndio maana urafiki wake na Vera Sidika. Kuna picha moja naona amepiga na Willy Paul, na hata kwenye peji yake ya Instagram vile vile wanaoomboleza zaidi utaona ni Wakenya wengi. Kwa hiyo kina Michelle Ntalami hawa, Victoria Kimani na wengine wengi, ukipita kwenye picha yake ya mwisho wanaomboleza kifo chake. Vera Sidika ameshare conversation ambazo alizifanya pengine hivi karibuni kati yao. Conversation hii inaonyesha kwamba huyu marehemu Aziza alimtumia DM akimweleza kuhusiana na boyfriend mpya wa Vera, akamwambia damn, he's so handsome too, I'm glad you move on fast. Vera anasema I didn't plan to move on. The chemistry and connection was super crazy. We didn't think it would be like this. Then baby, as long as he stays true and makes you happy, that's all that matters. Alafu Vera kaandika kwamba I had told him so much about you. He was looking forward to meeting you. You were a sweet soul, kind and so genuine, roho safi. So anaeleza kwamba angekuja kumtambulisha Aziza kwa boyfriend mpya wa Vera Sidika. Akaashia tena nyingine, anasema hapa, just come back to us cause this is a dream, ain't feel real at all. Alafu hiyo inaendelea conversation, anamjibu yes hun, we miss you on the gram. Anasema we'll be back in a minute baby, great beauty fair, thank you love. So inaonekana kwamba siku za hivi karibuni za mwisho mwisho alikuwa hapost sana Instagram na vitu kama hivyo. Conversation inaendelea hapa, Vera Sidika anamwambia this season is hot babies, how have you been? Hii ni September 25 by the way, ni juzi tu hapa. Alafu Aziza anamwambia hey babe, I'm doing great and yourself? Vera anamwambia perfecto, you've been quiet, was just checking up on you. Alafu Aziza anamjibu sorry babe, just been giving social media break, when are you back? You definitely killing it. So amekuwa kimya kama ambavyo amesema hapo, na hapa anasema just happy and living baby, how is your new boyfriend LO? So hapa Aziza anamuuliza Vera kuhusiana na boyfriend wake mpya. Then inaendelea hapa, anaisema amewekea hiyo conversation, nadhani hii ndio ilikuwa ya mwisho. Kacheka by the way Vera Sidika, na hapa anasema sent you a funny video and you didn't reply, just for your sister to give me that bad news, couldn't believe it, I had to text you here myself, what the f, ah, this is so painful. Hayo ndio ilikuwa ni maongezi ya mwisho kati ya Aziza na Vera Sidika. Kwa hiyo ndio hivyo, bado haijulikani kikweli chanzo cha kifo cha Aziza, atazikwa wapi, je ni UK, je ni Kenya, je ni Tanzania ama vipi? Lakini ndio hivyo, ni msiba ambao umewashtua wengi sana ambao walikuwa wanamfahamu na mastaa wengi wa nchini Kenya. Kwa hapa Tanzania Aziza naona wengi walikuwa hawamfahamu, na ndio maana imekuwa ni ngumu sana pia hata mimi mwenyewe kufahamu kwamba kumbe ni Mtanzania. Lakini tu ni baada ya kuona blog za Kenya zilivyomwandika kuanzia jana na leo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.